Na mtazamaji, katika ulimwengu wa burudani ambako hakuishiwi makubwa, leo yako mengi ambayo yameweza kujiri. Jina langu ni Official Rose D. Nitakukumbusha kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Na tunaangazia story ambako King Kiba, wanamuita Alikiba, ameweza kumchana makavu Diamond Platnumz, anamwambia sifanyi mambo yangu kama Diamond, sina mpango wa kufanya naye collabo. E bana, star Bongo Flava kutokea Kings Music, Alikiba ameweza kwamba kuzungumza kwamba anamheshimu sana Diamond, lakini wanatofautiana katika kufanya mambo yao. Kila mtu anafanya mambo yake kama ambavyo tunajua, si ndio? Anaandika anasema, najua mara zote kunakuwa na maneno mengi kuhusu mimi na Diamond, amesema Alikiba. Lakini pia hakuishia hapo, anaongeza kwamba sio siri kwamba hatuko karibu. Mimi sifanyi mambo kwa njia anazopenda yeye, na yeye pia hafanyi kwa njia ninazopenda mimi. Maneno haya yanaeleza Alikiba. Sasa hii imetokana na kwamba kile ambacho msanii Diamond alisema kuhusu Alikiba wiki iliyopita. Tutakumbuka Diamond alisema kwamba haoni sababu ya kuwa na bifu na Alikiba, lakini pia Diamond alisema kwamba yuko tayari kufanya nyimbo na Alikiba, na kuthibitisha hilo kwamba watu waamini kwamba hakuna tofauti yoyote kati ya kwake na Alikiba. So mara tu baada ya kusema hayo Diamond, mashabiki walimvaa na kuanza kumchana sasa makavu kwamba anaforce tu kutaka kwa ukaribu fulani hivi na Alikiba, lakini kule ni kwamba Alikiba hana time na yeye na ana pigo zake ambazo zinaonekana kama za kikikike kusupport mapenzi ya jinsia moja, jambo ambalo Alikiba hataweza kuwa karibu naye hata siku moja. Japokuwa pia amekuwa akitumia mbinu za kuweza kutafuta ama kumfanya Alikiba awe rafiki yake, lakini haiwezekani. Lakini pia Diamond Platnumz ana sifa sana. Mashabiki wanasema kwamba ana sifa za kujiona kwamba ana pesa, kujiona mkubwa, kujiona kwamba ana maisha mazuri zaidi, anajua kuvaa na kila kitu yeye anajua. Sasa Alikiba, watu wa hivyo sio vitu vyake, ndio maana pia ameamua kuweka wazi kwamba yeye ni kweli anamheshimu Diamond Platnumz, lakini kiukweli hawawezi kuwa pamoja kwa maana hawaendani. Hizi zimekuwa ni kauli za mashabiki mara tu baada ya Alikiba kuweka wazi sasa kuhusiana na ukaribu wake na Diamond Platnumz mpaka sasa hivi. Lakini tunaona kwamba bwana mkubwa hajajitokeza basi hadharani kuzungumza chochote kufuatia kauli ambayo ameiongea Alikiba. Lakini pia on other side pia wako mashabiki pamoja na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakitamani sana kiukweli kuona kwamba Diamond na Alikiba siku moja wanakuwa pamoja na kufanya hatari la pamoja, kwa maana collabo ya pamoja, ili waweze kumaliza tofauti zao, kama Wizkid na Davido kule nchini Nigeria, namna ambavyo mambo yao yalivyokuwa na sasa hivi yalivyo. Bana, mimi ninatamatisha katika hili mtazamaji wetu wa Biomedia, lakini ninatamani kusikia katika kaka na kuona ujumbe wako. Unatamani pengine Diamond na Alikiba siku moja wamalize tofauti zao, wawe katika kolabu moja. Je, nani atakuwa ameua zaidi katika hilo kolabu kwa namna ambavyo unatazama, ikatokea pengine wamefanya kwa pamoja? Moja kwa moja endelea kudondosha comment ya kwako, alafu tutaweza kuiangazia kupitia next video kwa uzuri kabisa. Jina langu ni Official Rose D na hii ni Biomedia. Nitakukumbusha kushare, kusubscribe, kulike, kucomment. Itakuwa inapendeza. Bye bye.